Aisee, mapenzi ya baba kwa mtoto yazidi kushaini, yazidi kunawiri na yanapendeza. Unajua bwana, na ukizingatia hujaishi na huyo mtoto muda mrefu, hivyo natamani hata aweze kukua faster, basi uweze kumnunulia gari, uweze kumnunulia nyumba na vitu vingine kama hivyo. Sema ndo hivyo, haiwezekani kwa sababu mtoto ndo kwanza na mwaka mmoja, kwa vitu vingi sana havifahamu, ila anaamini kwamba kwa kuwa yuko naye muda wote, kwa kuwa anapata joto lake, kwa kuwa anasikia sauti yake, basi mtoto pia yale mapenzi ambayo alikuwa hayapati kutoka kwa baba atayapata hata kama haelewi kitu kwa sasa hivi. Hapa namzungumzia Harmonize ambaye ametutambulisha mtoto wake siku za hivi karibuni, nazungumzia miezi ya mwishoni ya mwaka jana alipotutambulisha Zuleha, na ndio kisa kikubwa cha yeye korofishana na Sara mke wake na kuachana kabisa, sababu kubwa ikiwa ni mtoto wake ambaye amemficha kwa muda wa mwaka mzima na miaka 7. Akaona hapana, nikiendelea kuwa hivi nitaikatili nafsi yangu, lakini pia hata mwanangu sitomtendea sawa, hivyo akaamua kufanya maamuzi magumu ya hivyo, na ndicho kilichotokea. Harmonize bana amefanyiwa mapokezi makubwa sana na mtoto wake Zuleha, mpaka wengine wameanza kusema kwamba Harmonize anaiga ile lifestyle ya Diamond, anatamani kuishi kama Diamond anavyoishi vile na watoto wake. Lakini tunashindwa tu kuelewa kwamba unajua damu ni nzito kuliko maji. Na wewe kama mzazi unajua kabisa vile unavyo feel kuwa na mtoto wako karibu, yani vile ambavyo mapenzi yako kwa mtoto wako jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo Harmonize hana kabisa kitu cha kusemwa, au hata kama wanaosema anatafuta kiki waendelee tu kusema, lakini mimi najua Harmonize kitu ambacho anakifeel ni muda mrefu sana kuweza kukaa na mtoto wake. Na kama sasa hivi tunafahamu ama Harmonize ameshatuambia kwamba yuko na mtoto wake, anaishi naye yeye kama yeye. Kuna watu ambao yuko nao pale nyumbani, wanamlea, wanamtunza, wanamwangalia. Kwa hiyo anaishi na baba huyu Zuleha sasa hivi ambaye anaenda kwa jina la Zuu Konde. Hata ukienda kwenye Instagram page yake utampata kwa jina hilo la Zuu Konde. Zuleha ni mtoto ambaye ana mwaka mmoja. Sasa tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni ama juzi nikizungumzia Harmonize ni jana kama sikosei usiku, unaona. Harmonize alitoka zake Ghana kushuka pale airport, tukaona amefanyiwa mapokezi makubwa na mtoto wake. Sasa sijajua kama amemfanyia surprise mtoto wake ama alishamwandaa bodyguard wake kwamba mimi nikishuka airport nahitaji kumuona mwanangu, sababu tumeona ni kipindi kirefu sana hiki cha holiday nzima, Christmas, mwaka mpya, tunamuona Harmonize akuwa karibu na mtoto wake, alikuwa zake Ghana katika kufanya issue zake za kazi. Kwa hiyo katika ile hali ya kawaida, kwa kuwa ni mtoto wake ambaye anaishi naye, labda alisha miss, kwa alitamani ndo awe mtu wa kwanza kabisa kumuona airport atakaposhuka kuliko sura ya mtu mwingine yoyote. Na tukaona pale ni kweli kabisa Harmonize, hata ukienda kwenye Instagram page yake sasa hivi, Insta story, utaona hizo video Harmonize mtu wa kwanza kumuhagi pale airport ni mtoto wake ambaye ni Zuu. Kama unavyoona mapenzi ya baba kwenda kwa mtoto, na hii itamfanya hata vile vile mtoto kufeel happy. Japo wengine wanasema jamani, Zuleha hatujai kumuona hata akicheka, hatujai kumuona akitabasamu. Inaonekana ni dhahiri kabisa Zuleha hajamzoea kabisa baba na hataki hata kumuona, sema tu ndo vile sasa utafanya nini? Na Harmonize anajaribu kumtengenezea mtoto mazingira ya kumuelewa baba yake, mazingira ya kumjua baba yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiki kitu kuna watu wengine kimewafurahisha, lakini kuna watu wengine wameshaanza kusema kwamba anatamani basi kuishi kama Diamond anavyoishi na watoto wake. Kuiga sio vibaya jamani, ila tu ndo unatakiwa uige vitu gani vya kufanya ambavyo vitakujenga vipi au vina impact gani kwako hata ukiviga. Kwa kitu mimi naona ni hata kama ameiga kwa Diamond ni kitu kizuri, kwa sababu Diamond haishi na watoto wake vibaya, anaishi na watoto wake vizuri, anawalea vizuri, anawapa kila kitu. Kwa hiyo Harmonize anatamani kujenga ile bond ama relationship kati yake na mtoto wake, ama daraja kubwa sana kati yake na mtoto wake, ambayo ni daraja zuri ambalo litamtengenezea hata mtoto wake vile vile kutojutia. Na ana bahati kwamba amemchukua kipindi hiki bado hajaanza kuelewa mengi. Laiti kama angemchukua akiwa na miaka 4, 5, akiwa anajua kila kitu, akiwa anajua kuongea kila kitu, akiwa anafahamu kila kitu, inakuwa ni ngumu sana katika kubadilisha uelewa ama kubadilisha fikra za yule mtoto. Lakini ni kitu ambacho yeye mwenyewe anajivunia nacho, na ndio maana sasa hivi tunamuona yuko na maisha yao ya furaha kabisa na raha. Unaona pale airport anazungumza ni kama alipost yeye Harmonize kupitia Instagram yake. Ameandika kwamba yani ni kama Zuleha anamuuliza babake, anamwambia daddy, we gonna meet Anjella tonight. Na kama walikuwa na plan hizo kwamba yani wakitua tu airport baada pale ya kupokelewa, basi moja kwa moja akifika headquarter kule wataenda tena kuzungumza na Anjella ambaye ni msanii anatarajia kufanya ngoma na yeye na nilia Harmonize, unaona.
Kwamba anatarajia kufanya ngoma na Harmonize. Kwa hiyo ni msanii ambaye amempata, naona kabisa kwamba anaweza akafanya kitu pamoja na yeye na kikahit. Anjella ninayemzungumzia hapa ni Anjella ambaye kusema kweli sio famous, na ni mtu ambaye ana matatizo ya ulemavu wa mguu, ni mtu ambaye ana passion, anapenda kuimba, ni mtu ambaye anajua mbali na kwamba anapenda, ni vile vile anajua pia kuimba. Kwa hiyo Harmonize alitangaza kwamba anahitaji kuachia ngoma yake ya kwanza kabisa mwaka 2021. Kama unavyojua ngoma ya kwanza ukiiachia kwenye kufungua mwaka inatakiwa iwe nzuri. Ukiachia kitu kibaya basi hakika kazi zako zote za mwaka mzima utakuwa umeziharibu mwenyewe. Lakini ukianzishia kitu kizuri kikiwa na mapokezi mazuri, basi utakuwa umejitengenezea njia nzuri ya kutembea nayo ndani ya mwaka mzima wa 2021. Hivyo akasema kwamba anatamani, amesha rekodi ila anatamani sauti ya kike ingie kwenye ule wimbo wake. Akawaambia watu, je, ni nani ambaye anaweza kafanya hiki kitu? Watu wakatagi watu wao, lakini Anjella akapata hiyo bahati Harmonize akamuelewa zaidi Anjella. Mbali na kwamba anajua kuimba, lakini nahisi kigezo kingine ni aliangalia kwamba kwa sababu unapofanya mziki ndio kitu ambacho watu wengi sana huwa wanamsema Diamond always kwamba yani unafanya mziki na watu ambao wanajua, kwa nini usiwachukue watu ambao hawajui? Unaona? Lakini Harmonize yeye ameamua kumchukua Anjella. Ni kitu ambacho kimewainspire watu sana, ukizingatia ni mtu ambaye ni mlemavu, ukizingatia ni mtu ambaye hana jina, hana kazi yote ambayo imeshatoka. Kwa kupitia Harmonize ameona kwamba ni kitu kizuri sana. Sasa alikuwa na miadi hiyo ya kukutana na Anjella, lakini pia akaona kabla ya kukutana na Anjella, mtu wangu wa kwanza ambaye nahitaji kumuona ni mwanangu Zuu. Jamani, Princess Zuu. Kashampatia jina hadi la Princess kama anavyofahamika Princess Tiffah. Unajua vile. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Harmonize ameendelea kuonyesha upendo mkubwa sana na ukaribu mkubwa sana kwa mtoto wake. Baada ya kumtambulisha akaona hii ni fursa basi, kwa kuwa nimeshamweka hadharani, basi chochote nitakachofanya nacho hakuna mtu ambaye atanishangaa, kwa sababu kila mmoja sasa hivi anafahamu kwamba Harmonize ana mtoto ambaye ni huyo, ambaye ni Zulea ama Zuu. Kwa hakuna kitu kigeni, ila ndo hivyo watu wanashangazwa na yeye mwenyewe unamuona kabisa anafurahi, lakini pia kuna ule ufanano yani kati ya Anjella. Ni yani Anjella tuseme amemzidi tu weupe kutokana na mama yake yule Nasra ni mwanamke mweupe sana, yani ana ule weupe. Kwa hiyo na kuna siku alishawahi kusema kwamba eti watu wanasema hivi, kwa nini Anjella mweupe, I mean not Anjella, kumradhi, Zuu ni mweupe bana. Inakuwaje unatuaminisha vipi kama ni mtoto wako wakati wewe ni mweusi kama hivyo? Akasema jamani, huyu ni mtoto wa kike, mnadhani angechukua kila kitu kutoka kwangu nani baadaye angempapatikia, maisha yake angekuwaje? Kwa hiyo nafurahi kwamba mtoto wake amechukua rangi ya mama yake, lakini ukiangalia kwa makini, kwa kutulia zaidi, utafahamu kwamba kuna vitu ambavyo Harmonize amefanana na huyu mtoto wake. Ukiangalia pua, ukiangalia macho, sura yani kabisa inaonyesha kabisa huyu mtoto kweli kabisa ni Harmonize. Labda kasoro rangi, lakini katoto ambako ni kapole, hakaongei, hakana mbwembwe, hata meno yake mimi wakati wa kucheka sijawahi kuyaona kabisa. Ndio maana watu wanajiuliza hivi kweli Harmonize huyu ni mtoto wako? Mbona anaonekana kama anakukataa, ni kama hakuelewi? Kwa sababu hata vile ambavyo amempokea pale airport, alienda kwa bashasha kubwa sana, mpaka watu wakasema jamani, mtoto ataja kuwao kama anafahamu kama ni baba yake. Mwaka mmoja mtu anaweza akafanya mashamra mashamra yote baada ya kumuona baba yake. Mbona mtoto alitulia mpaka yeye ukaenda kumbeba ukajifanya unamkiss pale, mtoto haonyeshi reaction yoyote. Jamani, bado ni mtoto. Unajua bado ana akili ya kitoto, kwa bado anashangaa shangaa tu, yani haelewelewi, bado hajawa muelewa. Sio mjanja pia kama wakina Tiffah na wakina Nila, naweza nikasema hivyo. Lakini pia wale ni wakubwa. Sasa sijui kwako mtazamo wako ni upi baada ya Harmonize lifestyle yake kwa mtoto wake kuonekana hii, na watu wengi kudai kwamba kuna vitu ambavyo anaviiga kutoka kwa Diamond vile ambavyo anaishi na watoto wake, kutokana na hayo mapokezi ambayo amefanyiwa zake airport, yani mtu wa kwanza kumpokea ni yeye mtoto wake Zuu. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kutufuatilia mara kwa mara kwa kulike na kushare pia. Sina la ziada, mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.